Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha. Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali? Nataka mnisikie vizuri, watu wa Naro Moru, si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Na mimi nitahakikisha ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii mniulize mimi. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes, mniulize. Si baada ya miaka 5 nyinyi ndio wenye mtasahihisha maneno? Si kama MCA hajafanya, si mtampeleka nyumbani? Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Kaanzisha ile barabara imetoka pale Moi's Bridge, kakuja Kaplamai, Sibanga mpaka maili 7 na ikaenda mpaka maili 11. Huyu mjumbe wetu Magufuli anajua hiyo barabara imefika maili 11. Lakini najua kwamba kuna sehemu imebaki kwa hiyo barabara. Nilikuja hapa vile vile tukaanzisha barabara ya kutoka Kitale kwenda Endebess mpaka Suam. Hiyo barabara imekamilika. Kuna sections kidogo kidogo ambayo tunanyorosha, alafu pia tumejenga border post pale Suam kurahisisha mambo ya biashara kati ya Kenya na nchi yetu jirani ya Uganda. Vile vile mbali na hizo barabara mbili, nilikuja hapa na huyu Magufuli vile vile tukaanzisha hiyo barabara imetoka hapa Kitale. Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Elimu nimenyorosha, nimeweka CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha. Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay. Nimeambiwa ya kwamba iko stadium hapa.
Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go, hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go. Hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern.
Elimu nimenyorosha, nimeweka CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay. Nimeambiwa ya kwamba iko stadium hapa. Kaanzisha ile barabara imetoka pale Moi's Bridge, kakuja Kaplamai, Sibanga mpaka maili 7 na ikaenda mpaka maili 11. Huyu mjumbe wetu Magufuli anajua hiyo barabara imefika maili 11, lakini najua kwamba kuna sehemu imebaki kwa hiyo barabara. Nilikuja hapa vile vile tukaanzisha barabara ya kutoka Kitale kwenda Endebess mpaka Suam. Hiyo barabara imekamilika. Kuna sections kidogo kidogo ambayo tunanyorosha, alafu pia tumejenga border post pale Suam kurahisisha mambo ya biashara kati ya Kenya na nchi yetu jirani ya Uganda. Vile vile mbali na hizo barabara mbili, nilikuja hapa na huyu Magufuli vile vile tukaanzisha hiyo barabara imetoka hapa Kitale. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay.
Vijana hoye! Nairobi hoye! Asanteni vijana, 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 tafadhali kae kimya hapa, kae kimya hapa, kae kimya hapa. Sawa sawa. ODM, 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 ODM. Wacha Bwana Ruto asalimu nyinyi.
Yeah? Ama ni aje Othaya? Othaya. Si uongee ya Othaya. Othaya. Ukiuo. Yeah. Othaya.